Ifahamu nyota ya nge na tabia zake za usiri na kupenda hadi kupitiliza. Kumbuka nyota ya nge ni ya watu waliozaliwa Oktoba 23 mpaka Novemba 21. Hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Nyota ya nge inatawaliwa na sayari ya Pluto inayohusiana na mabadiliko na nguvu, pamoja na Mars, sayari ya hatua na nishati. Hii inawapa watu wa nge nguvu ya ndani, shauku na uwezo wa kushinda vikwazo vikubwa. Tukitazama tabia za watu wa nyota ya nge za kawaida, kwanza ni wenye hisia kali. Wewe ukiwa kama mtu mwenye nyota ya nge, unahisi mambo kwa kina, iwe ni furaha, huzuni au upendo. Watu wa nge wanajulikana kwa kuwa na upendo wa dhati wanapompenda mtu. Pia ni watu wenye siri sana. Wewe ni mtu unayeweza kuhifadhi siri zako na za wengine. Mara nyingi watu wanajisikia salama kushirikiana na wewe mambo yao ya siri. Pia watu wa nge wana maono. Unaweza kuona mambo kwa undani zaidi. Mara nyingi unaweza kuona hisia na nia za watu hata bila wao kusema moja kwa moja. Pia nyota hii ina tabia ya ujasiri. Una uwezo wa kuvumilia changamoto ngumu maishani mwako. Hii inakufanya kuwa shujaa kwa mambo mengi ambayo wengine wanaweza kuyakimbia. Pia nyota hii ina sifa ya mabadiliko, yani kubadilika badilika. Nyota yako ina asili ya kupenda mabadiliko. Mara nyingi unapitia mabadiliko makubwa maishani ambayo hukusaidia kuwa na nguvu zaidi. Tuangazie mazuri ya nyota ya nge. Kwanza ni uaminifu. Wewe ni mwaminifu kwa wale unaowapenda na marafiki wa karibu. Malengo ya nyota hii, mara nyingi una malengo makubwa na bidii ya kuyafanikisha. Katika upendo wa dhati, watu wa nge wanajulikana kwa kuonyesha upendo wa kweli kwa wenza wao. Mapungufu ya nyota ya nge, tukianza na mawazo, yani kuwaza sana. Unaweza kuwaza sana mambo madogo na kujikuta kuhisi wasiwasi. Pia watu wenye nyota hii wana wivu sana. Ikiwa hujazingatia, wivu unaweza kuathiri mahusiano yako. Kupenda usabiti. Una asili ya kupenda usabiti wa mambo ili kuhakikisha yanakwenda sawa, lakini hili linaweza kuwakwaza wengine. Tuangazie bahati ya nge. Rangi ya bahati ni nyekundu na nyeusi. Namba ya bahati ni 9 na 18. Siku ya bahati ni Jumanne. Jiwe la bahati ni topaz na opal. Tuangazie shauku kwa nyota ya nge. Kwa sababu ya shauku na nguvu zao za ndani, mara nyingi unaweza kushinda changamoto ngumu. Hata hivyo, ni muhimu kujifunza kuachilia mambo ambayo hayawezi kubadilishwa. Jaribu pia kudhibiti hisia zako ili kuepuka kuwa mkali kwa watu wa karibu. Mapenzi kwa nyota ya nge. Watu wa nge wanapenda kwa kina na mara nyingi wanatafuta uhusiano wa dhati. Tabia zao katika mapenzi ni mwenye shauku. Ukiwa na mpenzi unatoa hisia zako zote bila kuacha. Pia una sifa ya uaminifu. Wewe ni mwaminifu kwa mpenzi wako na unatarajia hivyo hivyo kwa mwenza wako. Pia una sifa ya king'ang'anizi. Unapompenda mtu mara nyingi hutaki kumwacha hata kama kuna changamoto. Pia tabia ya wivu. Hili ni eneo la tahadhari. Ni muhimu kuepuka wivu kupita kiasi, kwani unaweza kuathiri mahusiano. Tuangazie mpenzi mzuri kwa nge. Nyota zinazolingana na nge ni samaki na kaa. Wanaelewa hisia zako za kina na wanakupa utulivu. Pia unaweza kuelewana na mashuke na mbuzi, hasa kutokana na maono yao ya maisha ya vitendo. Ushauri wa kimapenzi. Jaribu kusikiliza hisia za mpenzi wako zaidi na ujifunze kuwa na subira, hasa wakati mambo hayaendi sawa. Tuangazie kazi na fedha kwa nge. Wewe ni mtu mwenye bidii na maono na mwenye uwezo wa kufanikisha mambo magumu. Ufanikiwa zaidi katika kazi zinazohitaji uchunguzi na utafiti. Unapenda kuchunguza mambo kwa undani. Kazi kama ujasusi, udaktari au uandishi wa habari zinafaa kwako. Upande wa ubunifu, unaweza kufanikisha kazi zinazohitaji ubunifu kama sanaa, muziki au uandishi wa vitabu. Kazi za uongozi, nge wana uwezo wa kuongoza kwa nguvu na maono. Hivyo nafasi za meneja au mkurugenzi zinafaa. Upande wa kifedha kwa nyota hii ya nge, watu wa nge mara nyingi ni wazuri katika uwekezaji, lakini tahadhari na hatari kubwa. Wewe ni mtu unayejifunza kwa haraka na unaweza kujijengea utajiri kwa bidii na uvumilivu. Ushauri wa kazi: tumia shauku yako kujifunza zaidi.
Epuka kuchukua maamuzi ya haraka ya kifedha bila kuchunguza kwa kina. Maisha kwa ujumla. Watu wa nge wana maisha yaliyojaa mabadiliko, lakini mara nyingi mabadiliko hayo yanakuletea ukuaji wa ndani. Unapenda marafiki wa dhati na wachache, haupendi urafiki wa juu juu. Una upendo wa dhati kwa familia yako, lakini wakati mwingine unaweza kuwa mkali bila kujijua. Upande wa kiafya, mara nyingi unahifadhi afya nzuri, lakini tahadhari na msongo wa mawazo. Jaribu kufanya mazoezi na kutafuta muda wa kupumzika. Ushauri wa kimaisha: endelea kuwa na malengo, lakini hakikisha unajipa muda wa kupumzika. Weka mipaka ya kihisia ili usijione mzito kwa mambo ya wengine. Furahia mabadiliko, kwani yanakufanya kuwa imara zaidi. Rangi ya bahati ni nyekundu inayoonyesha nguvu na shauku. Rangi nyeusi inaonyesha siri na nguvu ya ndani. Tukiangazia namba ya bahati ni nambari 9. Nambari 9 inawakilisha ukamilifu na mafanikio. Nambari 18 inahusishwa na uwezo wa kushinda changamoto. Siku ya bahati ni Jumanne. Ni siku inayotawaliwa na sayari ya Mars ambayo inaendana na nishati na uamuzi wa watu wa nge. Saa nzuri kwa nge ni saa zinazotawaliwa na sayari ya Mars au Pluto ni nzuri kwa nge. Kwa kawaida ni kati ya saa 3 asubuhi hadi saa 5 asubuhi au jioni saa 11 hadi saa 1 usiku. Katika muda huu una nafasi nzuri ya kufanya maamuzi sahihi na kufanikisha malengo yako. Hakikisha unatumia vipindi hivi vya bahati kwa mambo muhimu kama maombi, mazungumzo ya maana au kuanzisha miradi mipya. Huo ndio utabiri wa nyota ya nge kuhusu usiri wake na kupenda hadi kupitiliza. Basi ni kuombe usubscribe kisha uguse alama ya kengele ili upate notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Asanteni, mimi sina la ziada, niwatakie usikivu wa vipindi vinavyokuja. Bye bye.